Mwangalieni huyu bilionea mwingine ambaye hajitambui, yani zumbukuku ulimwengu upo huku. Umeshindwa hata kukusanya mapato yako kutumia jina la brandi yako ya Kifo cha Mende. Hivi unajua brandi ya Kifo Chako watu wanaitumia kila siku kusikia raha, na wewe hujalipwa hata 100? Umelipwa shilingi ngapi? Na unajua idadi ya watu wanaoitumia kila siku? Maana dunia nzima wanatumia brandi ya Kifo Chako. Wewe umelipwa? Aya, anyway, tufanye kila mtu angekuwa anakulipa 2,000 2,000 tu anayetumia brandi ya Kifo Chako, ungekuwa wapi? Maana brandi yako inatumika na watu wa aina zote, waliokubuu, waliokuwa wa katikati na wanaoanza sasa hivi, wote wanaitumia brandi yako. Haya, tufanye kwa mfano, wale waliokubuu wangekuwa wanakupa 2,000 2,000 tu, alafu hao waliokuwa katikati hao wakupe buku jero, alafu hao ambao wamevunja ungo ndo wanaanza sasa hivi wakupe bukubuku tu, wewe ungekuwa wapi sasa hivi? Hivi unajua wewe brandi ya Kifo Chako ni maarufu zaidi ya wewe mwenyewe ulivyo? Kwa mfano ndo ungeamua uikusanyie stahiki zako, wewe sasa hivi ungekuwa wapi? Haya, hivi unajua kama wanawake dunia nzima wanakuogopa wewe? Maana wanawake wanaogopa sana mende ujue. Ungetumia advantage hiyo hiyo ya kuogopwa kuwapiga mkwara wale wote wanaotumia brandi yako ya Kifo cha Mende wakulipe hela zako, wewe sasa hivi ungekuwa wapi? Ndio maana nipo mimi Doctor of Philosophy. Tunaanzia kwa wanawake wanaokuogopa na wasiokuogopa wote, tunawaelekeza kuanzia leo waanze kutumia saluni ya Kefason Hair. Kefason Hair ni saluni ya kike inayodili na mitindo ya nywele ya aina zote. Wakifika tu pale saluni kwetu watapata huduma zote kwa uhakika zaidi, kama kusuka nywele aina zote, installation wigs and customers, kubondi short wigs na kutwist dreadlocks, hair treatment, kuweka rangi za nywele na kunyoa mitindo yote na huduma zingine mbalimbali. Na saluni yetu ipo Geita mjini nyuma ya Shashui. Ukishuka tu pale Geita mjini, namba hizo hapo nimewawekea ili tuweze kuwasiliana. Sawa Blaza Mende? Haya, turudi kwako sasa. We bilionea, acha ujinga. Yaani natamani ulegeze ubongo kidogo ili tupate kuelewana.